Kifuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Waislamu kunasihiana, kupeana nasaha ni kuwapa mwongozo, kuwaongoza kwa ajili ya maslahi ya Waislamu katika mambo ya dunia, ya akhira yao na mambo ya dunia yao. Waislamu wapeane nasaha. Lakini Mtume anaposema maneno yote anapoyaweka katika maana moja, katika kiwango, matamshi ya aina moja katika lugha yana maana ya ziada. Anaposema ad-dinu an-nasiha, bimaana ya kwamba dini ndiyo nasiha yenyewe, haina tofauti. Hakuna dini wala hakuna nasiha, hakuna nasiha wala hakuna dini. Dini bila ya nasiha si dini, na nasiha bila ya dini si chochote. Kwa hiyo vyote viwili vimeshikamana. Nasaha zao wakaswaru julla ihtimamatihim ala masalihi dunya wa zakharifiha, hima zao zote na jitihada zao zote ni kunasihiana katika maslahi ya kidunia. Kwa mfano, watoto wasome, wawe waweze kuwa ni mainjinia, waweze kuwa sijui ni nani, waweze wasome, washike vyeo hivyo, pengine hivyo vyeo wanavyokwenda kuvishika, wanakwenda kula rushwa huko, wanakwenda kula riba, wanakwenda kufanya kazi na wanawake, mchanganyiko, almuradi mitihani mikubwa, wasome tu. Lakini kuambizana kuhusu akhira yao hata kidogo. Akhira ni rasharasha tu, kwamba hakufika daraja waliofikia, mnazozisikia daraja walizozifikia wenzetu, hawakuzifikia hivi hivi kwa kusali sana, kwa kufunga sana, la, lakini walifikia daraja hii bisakhai nafsi, kwa nafsi kuwa na sakha. Na nafsi inaweza kuwa na sakha, maana ina ukarimu, ina mapenzi, inatoa. Sio lazima utoe mali, hata ukitoa mamilioni kama nafsi ni chafu hayasaidii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaangalia katika nafsi, bisakhai nafsi wa salamati sadri, na usalama wa vifua. Sio kifua wewe daima unakwenda unakibebesha chuki na ghadhabu na hasira na nini. Huwezi. Yani kuwatakasia nafsi viumbe wake, sio kuwajengea chuki, dharau, kashfa, chuki, bughdha. Hata kama mtu mmehtilafiana, wewe unajenga chuki, wewe ni nani bwana wewe kumjengea chuki ya miaka nenda miaka rudi? Umekasirika, kasirikeni siku tatu tu. Hakuna dawa ya kuchukia watu, hakuwa dawa ya kuwanunia watu. Mtu unamuona unageuka unaangalia huku. Huu ni Uislamu gani? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة المؤمنون، عن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قال: قلنا لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Rawahu Muslim. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu katika hutuba hii na maelezo yetu yatafungamana na hadithi hii tuliyotangulia kuisoma, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatuhimiza na kutuagiza kwamba ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Maswahaba wakamuuliza, asema qulna liman ya Rasulullah, tukasema ni kwa ajili ya nani hiyo nasaha ya Rasulullah? Mtume akasema lillahi, ni kwa ajili ya Allah, walikitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake, walirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, waliaimmatil muslimin, na kwa ajili ya maimamu viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na wote kwa ujumla wao, yaani Waislamu wote kwa ujumla wao. Hadithi hii ndugu zangu katika imani ni hadithi kwa maana ya kawaida, ni hadithi nyepesi sana, tuseme na mwanafunzi anayesoma ibtidaia anaweza kuitafsiri, lakini kwa maana ya uhakika na kwa maana yake hasa ya kina, ni hadithi pana sana, ni hadithi iliyobeba maana ya Uislamu kwa ujumla wake. Wanazuoni wanasema hadithi hii katika umuhimu wake, wanasema min jawami'il kalima, ni katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yenye ambayo ni mafupi sana lakini yenye maana pana sana. Hadithi hii Mtume kwani katuambia kwamba utitu jawami alkalim, nimepewa maneno machache lakini yenye maana pana na kubwa sana. Kwa hiyo tukisema tuitafsiri hii hadithi kwa uchache, inahitaji kila neno lililo katika hadithi hii linahitaji Ijumaa yake. Kwa uchache hadithi hii inaweza ikatafsiriwa katika Ijumaa tano kwa uchache. Lakini pia hadithi hii peke yake inaweza ikabeba semina nzima ambayo imeandaliwa hata kwa wiki nzima inatafsiriwa hadithi hii. Kwa hiyo utaona ni tabu Kwa kiasi gani tutakayoipata au tunayoipata tunapotaka kufupisha hadithi kama hii ili ieleweke angalau. Mtume anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Kilugha an-nasiha wanasema al-khulus wat-tasfiya. Nasiha yani ni kusafisha au kutakasa na kuwa na ikhlas katika jambo, kuwa mkweli. Ndio maana ya nasaha kilugha na kisheria. Ndiyo maana ambayo tutaieleza katika hotuba yetu hii insha Allah. Mtume anasema, ametumia katika maneno haya ya mwanzo ambayo ndiyo msingi wa maelezo yake mafupi, ametumia usulubu au swigha ya sifa na mausufu. Hapa kidogo nitazungumza na wasomi wa lugha, asifatu wal mausuf au annatu wal man'ut, kwa kutumia katika majina yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuyafanya kuwa ni maarifa. Amesema ad-dinu, akaweka al ya maarifa, alafu akasema an-nasiha, vile vile akaweka al ya maarifa. Angeweza kusema vile vile inakubalika katika lugha kusema ad-dinu, akaweka maarifa la kwanza, alafu akasema nasiha, jina la pili likawa ni nakra, na hii itakuwa ni maana ya mubtada na khabar. Ni maana pia kwamba dini ni nasaha, natoa habari. Lakini Mtume anaposema maneno yote anapoyaweka katika maana moja, katika kiwango, matamshi ya aina moja katika lugha yana maana ya ziada. Anaposema ad-dinu an-nasiha, bimaana ya kwamba dini ndiyo nasiha yenyewe, haina tofauti. Hakuna dini wala hakuna nasiha, hakuna nasiha wala hakuna dini. Dini bila ya nasiha si dini, na nasiha bila ya dini si chochote. Kwa hiyo vyote viwili vimeshikamana, kama tuseme labda kichwa na kiwiliwili au na roho. Hakuna kinachoweza kikatoka na kingine kikawa na maana inayotakiwa. Kwa hiyo Mtume kwa kusema adinu nasiha alikuwa na maana ya ndani sana ya msisitizo ambayo wanaweza kuijua kwa undani sana wataalamu wa lugha. Kama vile ambavyo kwa mfano tu Allah anasema Ar-Rahman Ar-Rahim, bimaana Ar-Rahmanu ndiye yule yule Ar-Rahim, Al-Wahidu Al-Qahhar, bimaana Al-Wahidu huyo huyo ndiye Al-Qahhar, ndiyo ad-dinu an-nasiha. Kwa kifupi tuishie hapo katika upande wa lugha. Lakini Mtume akaulizwa, ya Rasulallahi, kwa sababu masahaba walikuwa ni wataalamu wa lugha ya Kiarabu, hawakwenda huko. Walimuuliza, lakini unapotuambia adinu nasiha unakusudia nini ya Rasulallah? Dini ni nasaha kwa kina nani? Kwa ajili ya nani? Akasema lillah, Mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaposema ni nasaha, isidhaniwe kwamba tunakusudia nasaha hizi za kawaida zenye maana ya mwanzo katika neno hili nasaha. La, nasaha hizi mtu akasimama akatoa nasaha, vile vile hata hapa tunaposimama katika hutuba hizi ni nasaha. Mtu akatoa nasaha katika ndoa, mtu akatoa nasaha katika msiba, hizi ni nasaha, naam, lakini ndiyo maana ya mwanzo. Hazina nasaha hizi sio maana ya nasaha inayokusudiwa katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani ingekuwa ndiyo inayokusudiwa, ingekuwa maana hizi alizozieleza labda pengine alizozitanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya nasaha zetu. Allah subhanahu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hakina haja ya nasaha zetu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haja na nasaha wakati ule alipokuwa hai. Wakati fulani alikuwa anaweza kuchukua nasaha kutoka kwa Waislamu na ushauri, lakini wakati huu hana haja na nasaha hizo. Hata hivyo bado hadithi hii inamgusa walirasulihi, akiwa hai na akiwa maiti, anahitaji nasaha katika hadithi hii. Wali aimmatil muslimin, na viongozi wa Kiislamu, na hawa ndio hasa wanahitaji nasaha, lakini nasaha zenyewe zinazokusudiwa katika hadithi, wa ammatihim, na Waislamu kwa jumla ndio wanaokusudiwa, ndio mahalu shahid, ndio tunayokusudia kuieleza kwa kirefu. Waislamu kuwa ni wenye kunasihiana, kuwa ni wenye kusafishiana nafsi, kusafishiana nyoyo, kupendeana kheri, kwa sababu wanasema katika maana ya nasiha huwa iradatul khair lilmansuhi lahu, ni kumtakia kheri yule unayemnasihi. Kwa hiyo sio kumwambia maneno ya kheri tu, sio kumwambia maneno mazuri tu, lakini ni kumtakia kheri katika moyo wako. Pindipo atakapokutaka ushauri, utamshauri ushauri ambao unaona kweli utaweza kumsaidia. Hutamshauri ushauri wa kumwangamiza. Kwa hiyo tutapita pita juu katika haya maneno ya mwanzo. Lillahi, nasaha kwa ajili ya Allah ni kumwamini na kumtakasia ibada na kumwabudu kwa kumtakasia ibada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na kumpenda na kadhalika na kadhalika. Hii ni mada ya peke yake inajitegemea. Walikitabi, vile vile kitabu chake kukisoma, kukiamini kwamba ndio kitabu cha mwisho, na kukisoma na kukifuata na kukitekeleza yote yaliyomo ndani yake. Na hii ndio dini kamili, dini nzima, kitabu chake Allah. Ndio maana wanazuoni wamesema hadithi hii alaihi madarul Islam, Uislamu wote umezungukia katika hadithi hii. Kwani anaposema walikitabi, ukikitekeleza kitabu ndio Uislamu. Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika kitabu. Lakini walirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake vile vile. Hii ni mada, kumpenda mtume, kumwamini na kumpenda na kusoma historia yake na sira yake na kumnusuru dhidi ya hawa wanaomkashifu na kumtukana na kumdhalilisha na kuona uchungu na kuweza kumtetea kwa hali yoyote unayoweza kufanya katika kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam na shutuma na kashfa na matusi ya hawa washenzi malunin Aina ma thuqifu ukhidhu wa kutilu taktila, ndio stahili yao hawa. Hamkuona kiumbe wa kutukana katika ulimwengu huu isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa walimwengu, mbora wa mitume. Hati kwa kisingizio cha haki ya uhuru wa kunani, wa kujieleza. Uhuru gani huu? Uhuru wa kienda wazimu, uhuru wa kuwaumiza wenzio. Hakuna uhuru wa aina hii. Huu ni uhuru wa kiwenda wazimu, ni uhuru wa kishenzi. Waislamu hawezi kukubaliana na uhuru wa aina hii. Sasa walirasuli, na hii ni mada ya pekee, inaweza kuchukua kutwa nzima, kila mmoja akaeleza katika. Wali aimmatil muslimina, na kwa viongozi wa Waislamu, maimamu wa Kiislamu, viongozi na wanazuoni Waislamu au wanazuoni wameacha kutekeleza wajibu wao nahwa hukami almuslimin, waelekezea mahakimu na watawala wa Kiislamu. Ndio maana mnaona wanakwenda ovyo, wameparaganyika, hawana mwelekeo, mpaka wanaingia katika vita na makafiri wanaounga mkono. Kwa nini nyinyi hamkutangaza vita tangu awali? Kama hayo ni makosa, kwa nini hamkutangaza vita mpaka atakapotangaza Obama ndio na nyinyi mnakuwa nyuma ya Obama? Tangaza vita kama vinahitajika vita, basi msimame Waislamu kwa Waislamu, lakini sio Waislamu kuongozwa na makafiri. Ni kwa sababu gani? Hawana wanazuoni, hawana maulamaa wa kuwapa nasaha, wenye nasaha ya uhakika. Msifanye hivyo. Pamoja na kuwa hawa ni ndugu zetu, wamefanya makosa, lakini hamsishirikiane na makafiri kuwakandamiza ndugu zetu. Hakuna nasaha kama hizi. Wali aimmatil muslimin. Kwa hiyo wanakwenda kihovyo, kiholera. Mbona hamkuchukua majeshi walipokuwa wanapigwa Iraki, walipokuwa wanapigwa wapi? Mbona hakuna majeshi? Kuna, kwa sababu hakuna nasaha, hakuna nasiha, hakuna wanazuoni wa kusimama mbele kama wakatekeleza jihadi hiyo, kama alivyosema Mtume, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda imamin jair au dhalim. Jihadi iliyokuwa bora ni kusema neno la haki mbele ya mtawala mwenye jeuri, mwenye kiburi, mwenye dhulma. Hakuna namna hiyo. Wali aimati muslimin, na yenyewe ni mada nzima kabisa. Wa ammatihim. Sasa hii ndugu zangu ndiyo mahalu shahid, ndiyo maudhui yetu. Waislamu kunasihiana. Hizi zote ni kuwa napita juu juu. Najua hata katika hii siwezi kuizungumza kwa kina sana kwa sababu ni ndefu pia. Waislamu kunasihiana, kupeana nasaha. Anasema wadhalika biirshadihim limasalihihim fi amri akhiratihim wa dunyahum, ni kuwapa mwongozo, kuwaongoza kwa ajili ya maslahi ya Waislamu katika mambo ya dunia, ya akhira yao na mambo ya dunia yao. Waislamu wapeane nasaha, sio wagombane, sio wakashifiane, sio watukanane, wapeane nasaha. Wa mimma yusif lahu anna almuslimina qad tahawanu fi alqiyami bihaqqi nushi ba'dihim ba'dha. Kajambo la kusikitisha, Waislamu wamepuuzia wajibu wa kupeana nasaha wao kwa wao.
Au haki hii ya kupeana nasaha, wao kwa wao wameipuuza hii. Kazi yao ni kusemana, kazi yao ni kukashifiana, kazi yao ni kama unamuona mwenzio amekosea, nenda ukampe nasaha. Sianze kumshutumu, sianze kumtumia nani message za kashfa nini. Sasa yeye atajibu vipi? Kuna watu huwa wananitumia message, mimi namjibu njoo basi, njoo tuonane na mimi nikueleze. Ndipo utakapohukumu kwamba mimi hapa niko ndani ya makosa. Lakini wewe unaweza ukahukumu tu kwa kusikia maneno mitaani, huyu yuko hivi yuko hivi, labda ndiyo, mimi sikatai kwamba sina makosa, lakini njoo tuelezane. Mimi ni mtu wa kawaida, sina askari, sina nini, unaniogopa vipi? Kama huwezi kuja kunieleza basi kaa kimya, nyamaza. Wa khasatan fima yuqaddimunahu liakhiratihim, hasa katika yale ambayo wanapaswa kuyatanguliza kwa ajili ya akhira yao. Hawapeani nasaha Waislamu, nasiha, hakuna nasaha Waislamu. Nasaha zao wakaswaru julla ihtimamatihim ala masalihi dunya wa zakharifiha, hima zao zote na jitihada zao zote ni kunasihiana katika maslahi ya kidunia. Kwa mfano, watoto wasome, waweze kuwa ni mainjinia, waweze kuwa sijui ni nani, waweze wasome, washike vyeo hivyo, pengine hivyo vyeo wanavyokwenda kuvishika, wanakwenda kula rushwa huko, wanakwenda kula riba, wanakwenda kufanya kazi na wanawake, mchanganyiko, almuradi mitihani mikubwa. Wasome tu, lakini kuambizana kuhusu akhira yao hata kidogo. Akhira ni rasharasha tu. Kama masomo ya dini katika chuo cha Kiislamu nini, basi almuradi ni ya juu juu tu. Mtu aweze kutamka bismillahi rahmani rahim na aweze kuadhini, basi inatosha. Lakini masomo ambayo atakwenda kuishi nayo baada ya kusoma miaka 30, labda atakwenda kuongeza miaka 30 tu. Haya ndiyo ayasome kwa kina na kwa umakini sana. Miaka 30, baada ya miaka 30 ya kusoma, pengine miaka 30 akiwa atajaliwa kuishi, fike miaka 60, ni mtu sasa anakuwa hatihati, ni kuondoka wakati wowote, kama kina sisi hapa. Miaka mingapi baada ya kuwa tumesoma? Tumeishi na kipindi cha kumaliza masomo miaka mingapi? Hata tungepata utajiri, tungepata raha za aina gani? Hakuna raha. We mtu umesoma na uprofesa wako, alafu dunia nzima inakushambulia, inakuambia wewe mwizi, wewe mla rushwa, wewe dhalimu. Sasa una raha gani na pesa zako? Ni kwa sababu ya kisomo chake kile, ni uprofesa wake huo. Ndio haya tunayotaka wasome haya. Lakini mtu akisoma akaingia katika pepo ya Allah, anaweza kuyapata haya. Hatuyataki haya. Hakuna nasaha juu ya dini, juu ya akhera. Wayajibu alla taktasira nasiha ala alqauli, vile vile ni wajibu nasaha isiishie katika maneno tu. Kusimama kama hivi hapa ninasimama na ni katika jumla ya nasaha. Mawaidha ni katika jumla ya nasaha, hayapaswi kuishia katika maneno, bali yajibu an tataadda dhalika ila al-amal, ni wajibu nasaha ivuke mipaka iende katika vitendo. Fatadhharu an-nasihatu fi al-mujtama'i al-islami sitran lil'awrat, idhihiri nasaha katika jamii ya Kiislamu, jamii yenye nasaha, jamii yenye kunasihiana, ni yenye kusitiriana aibu, ni yenye kusitiriana aibu, si yenye kutafutana aibu. Hivi sasa kazi kubwa ni kutafuta aibu ya mtu na wewe kwenda kuizungumza, na hapo kikao kitanoga. Iwapo utakuwa unazungumza aibu ya mtu, utapata wasikilizaji wengi, utapata watu wa kukupa masikio. Lakini ukianza kuzungumza Mambo mazuri anayofanya mtu na nini, hakuna atakaye kusikiliza. Kwanza watakasirika, wewe umejuaje? Watakimbia. Hivi nasaha ndivyo inavyotaka idhihirike kwa vitendo kama hivyo. Wasaddan lilkhalal, na kuziba nyufa zinazojitokeza katika umma, kasoro zizibwe kwa busara na taratibu, si kwa kushangilia, si kwa kunani kupiga makelele. La, hizi ni aibu, ni kasoro zilizo ndani yetu. Lazima tutafute namna ya kuzitatua hizi kasoro. Wadaf'an lidharar, na kuzuia madhara. Kuzuia madhara sio kusababisha madhara bwana. Hivi sasa Waislamu, juhudi, kila kundi linatafuta kuliponda kundi jingine na kulidhuru kundi jingine. Hatuwezi tukafika. Wajalban lilmasalih, na kuleta maslahi, kutafuta kuleta maslahi. Kuleta maslahi lazima watu wasaidiane bwana. Wa amran bil ma'ruf wa nahyan 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza munkar. Wa tawqiran lilkabir wa rahmatan lisaghir, na kumheshimu mtu mzima, kuheshimiana. Siku hizi vijana wa kisunna kishakuwa na ndevu na sunna na hakuna adabu. Mtu asimama mbele ya baba yake utadhani anasimama na mwenzie anayecheza naye mpira huko nje. Hakuna adabu, hakuna lugha za adabu, hakuna mawasiliano ya kiadabu, hakuna nini, kwa sababu si ana sunna bwana, sana ndevu bwana, sana kanzu fupi yanatosha. Wa rahmatan lisaghir, vile vile kumhurumia mdogo, sio kumheshimu mkubwa. Haya yanatupwa, tunachukua haya na haya tunatupa. Ndio ibada, ndio sunna zetu. Watarkan lilghishi walhasad, nasiha inatakiwa ipatikane katika maeneo hayo, kuacha ghishi, kuacha hasad, kuambizana ukweli. Usimfiche nduguyo, usimfanyie ghishi wala usimfanyie khiana nduguyo Muislamu. Wewe unataka, mtu anataka kufanya jambo la kheri, anaficha ficha, anafanya nini, mwenzie asijue, na yeye akaja akamuiga. Akimtaka ushauri, hawezi kumpa ushauri uliokuwa sahihi, atampoteza, atamkwepa kwepa, atafanya nini, ili asije akaona mahali anapopita au njia anayopita. La haula wala quwwata illa billah. Haya yako wazi katika jumuiya za Kiislamu, katika taasisi za Kiislamu tunayashuhudia wazi kwa. Ndio maana siwezi kusaidiana, kwa sababu yeye anaona anaweza kusimamisha Uislamu peke yake. Na Mtume anasema ad-dinu nasiha. Huwezi kusimamisha wewe Uislamu peke yako. Utajenga kinani chako, kimarikazi chako pale kinini, hakiwezi chenyewe kufanya kazi ya Uislamu peke yake bwana. Misikiti inatakiwa ishirikiane, misikiti inatakiwa iwasiliane, taasisi, vio na nini vijuane. Ha? Shekhe mmoja, mdiri mmoja anasikia mwanafunzi anakwenda kujaribu, anapeleka maombi katika taasisi fulani, katika chuo kingine. Baada ya kupata habari kwamba, anaambia ondoka wewe, akawafuta wale wanafunzi. Nini maana yake? Mwacha ajaribu bahati yake, labda hakuridhika kwako, kusoma kwako hajaridhika, ameona aende pengine, basi hata kama ni kumsaidia msaidie. Akitoka katika chuo chako amekosa nauli, anataka kwenda kujaribu, si dini, anataka kutafuta dini. Kwani lazima dini iwe kwako wewe? Hutaki. Sisi tulikwenda wanaharakati safari moja, mimi na Ustadh Shirari, tunakwenda Saudia.
Tumetoka pamoja Dar es Salaam, ndege moja, tunajua sote safari yetu moja, tunakwenda katika harakati za aina moja, tunakwenda kujaribu bahati zetu. Sisi ndio wageni, wenzetu ni wenyeji, walisha kwenda huko mara nyingi, na mwingine ni Mwarabu. Na tulipofika kule wakatupotea, tulikuwa tunawapata kwa simu tu, jamani njooni mtusaidie, sisi hatujui tupite wapi, twende wapi. Hatukuwaona mpaka tukarudi hapa. Hii nasiha hii. Alafu baadaye jaa simama nipe nasaha huyu. Huwezi. Wewe kama unafanya harakati za Kiislamu pale Dar es Salaam, basi ni Dar es Salaam. Huwezi kusaidia Mwanza. Saidia na harakati za Mwanza, lakini anataka harakati za Mwanza zije kwa jina lake. Wewe utakufa basi. Atasikika kwa jina lake. Utaondoka. Hakuna nasiha. Hakuna kuhusudiana. Akifanya hii huyu atakuwa atasifiwa zaidi. Na mhusudu hutaki. Wewe unataka wewe ndio ufanye vizuri daima. Mwenzio asifanye vizuri, haufurahi. Kinakuuma. Hakuna dini ya aina hiyo. Dini ni kutakiana kheri. Iradatul khairi lilmansuhi lahu, ni kutakiana wema, ni kusahihishana, ni kurekebishana, ni kuhurumiana, hata kama ni kafiri. Mitume walikuwa wanawahurumia, wanawapa nasaha makafiri. Anawaambia wa ana lakum nasihun amin, mimi kwenu ni nasih, ni mwenye kukunasihi na kuhurumieni. Bimaana hii ya nasaha, nasihun amin. Wa ansahu lakum, na ninakunasihini mimi ni mwenye kukutakieni kheri, enyi watu hamjui. Mitume wanawaambia makafiri hawa wanaopiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Taifu, anafika pale mlimani baada ya kuwa amepondwa kwa mawe, viatu vimejaa damu. Anakutana na malaika wa milima, anasema nimepewa amri nikuulize, unataka niwafanye nini hawa watu hawa washenzi hawa, unataka niwafanye nini? Akasema na mimi nimewasamehe, naomba Allah usiwaangamize. Nataraji Allah wanaweza kupatikana kutokana na hao watu watakaoniamini, watakaonipenda mimi. Nasiha hii. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin kulli dhanb. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kimalizia ndugu zangu, nasaha zipo hapa katika nyoyo, katika nafsi, kutakasiana nafsi, kusafishiana nafsi, kuhurumiana. Ndio maana Mtume anakusanya maneno mazito, adinu nasiha, ndio dini. Limani ya Rasulullah? Lillahi, moja, walikitabihi, mbili, walirasulihi, tatu, waliaimmati lmuslimin, nne, wa ammatihim, na Waislamu. Mambo matano haya ndio dini. Kwa hiyo watu ni kusafi, sio kupeana maneno tu matamu matamu mazuri mazuri, nasaha za maneno tu hata. Sasa kwa ufupi, anasema Abu Bakari al-Muzani ya kwamba ma faqa Abu Bakari radhiyallahu anhu ashaba Muhammadin bisawmin wala salatin walakin bishay'in kana fi qalbihi. Qala alladhi kana fi qalbihi alhubbu lillahi azza wa jalla wan nasihatu fi khalqihi. Asema Abu Bakari, msije mkaona Abu Bakari huyu hakuwashinda ndugu zake maswahaba na kufikia cheo alichokifikia kwa sababu alikuwa anasali sana, Au kwa sababu alikuwa anafunga sana? La hasha wakalla, aliwashinda kwa kitu kilikuwa katika moyo wake. Kitu gani hicho? Akasema ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuwa na nasaha kwa viumbe wake, yani kuwatakasia nafsi viumbe wake, sio kuwajengea chuki, dharau, kashfa, chuki, bughdha. Hata kama mtu mmehtilafiana, wewe unajenga chuki, wewe ni nani bwana wewe kumjengea chuki ya miaka nenda miaka rudi? Umekasirika, kasirikeni siku tatu tu. Hakuna dawa ya kuchukia watu, hakuna dawa ya kuwanunia watu. Mtu unamuona unageuka unaangalia huku. Huu ni Uislamu gani? Hakuna dawa ya aina hiyo. Toleaneni salamu, afshu salama bainakum, la tadkhulu aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Ndio Uislamu huu. Watu wengine misimamo yao ni kuchukia watu, ni kuwanunia watu, ni kuwakasirikia watu. Hakuna vitu kama hivi, hakuna Uislamu aina hii. Mtume ameishi na masahaba na nani hawa wanafiki ndani ya msikiti wake, alikuwa anawatolea salamu, anaitikia ndani ya msikiti wake, mpaka akafikia kumsalia yule mnafiki mkubwa, kiongozi wao. Ndio Uislamu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Sio dawa ya mtume hii bwana, kwa sababu unasema haki basi unakaa kununia watu wenzio, nachukia tu basi. Mmehtilafiana na mwenzio, elezeeni haki, tetea hoja yako, basi imekwisha. Umfuatefate kwa busara na akili na kumbembeleza na nini na kumshawishi na kumdanganya danganya na kumchekea chekea, ndiyo dawa. Sio dawa kununiana ndugu zangu, sio dawa kuchukiana ndugu zangu. Maneno mazuri ya la ilaha illa Allah, maneno ya tauhidi ni kama chakula kizuri kitamu, biriani ukaipika vizuri na viungo vyake kamili, ikapendeza, ikanukia, lakini ukaja ukaipakua kwenye sinia chafu yenye najisi, mtu atakula hiyo sinia? Sasa wewe unalingania dawa. Sasa dawa yako umeibeba, imebebwa na chuki na hasira, hata mambo gani? Dawa ya aina gani? Unadhani linta lahum walikuwa ni laini mtume kwa Waislamu tu? La, hawajui dawa hawa ndugu zangu. Wanajua kusoma tu, lakini hawajui dawa. Waqala al-Fudayl ibn Iyad, ma adraka indana man adraka bikathrati as-salah was-siyam, wa innama adraka indana bisakhai an-nafs wa salamati as-sadri wan-nushi lil-umma. Sema Fudail kwamba hakufika daraja waliofikia, mnazozisikia daraja walizozifikia wenzetu, hawakuzifikia hivi hivi kwa kusali sana, kwa kufunga sana, la, lakini walifikia daraja hii bisakhai nafsi, kwa nafsi kuwa na sakha. Na nafsi inaweza kuwa na sakha, maana ina ukarimu, ina mapenzi, inatoa. Sio lazima utoe mali, hata ukitoa mamilioni kama nafsi ni chafu hayasaidii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaangalia katika nafsi, bisakhai nafsi wa salamati sadri, na usalama wa vifua. Sio kifua wewe daima unakwenda unakibebesha chuki na ghadhabu na hasira na nini. Huwezi. Ndio kuwa nawaambia ndugu zangu pale juzi katika mahafali, nikamwambia bwana, mimi nilikuwa katika mikusanyiko hii, changanyiko na watu, nimeishi katika miaka hiyo. Sasa nataka kwenda kuishi maisha mengine. Tafadhali usiniletee masuala ya chuki, ya hasira, ya nini, ya magomvi. Niache nipumzike na hayo. Na mimi kifua changu angalau kiweze kupumzika kiasi kama mwaka mmoja hivi, alafu nife.
Kiwa sina chuki, mimi nataka kutengeneza ulimwengu mzima hata kidogo. Kwa hiyo walisalimika kwa kuwa na vifua salama, mpaka watu tunaugua kwa sababu ya matatizo haya. Kwa hiyo wanushi lil umma, na kwa kutoa nasaha safi kabisa zenye ikhlasi, zenye mapenzi kwa umma zao. Ndiyo maana hata wanawaona watu wenye makosa, lakini wanakuwa na huruma nao kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo wakienda kuwanasihi, watawanasihi kwa lugha iliyo safi kabisa na moyo mkunjufu na mtazamo mzuri. Haya bwana, haya mambo ya sijui fulani alimchukia hayo ni ya kwake yeye ustadhi, ni yeye huyo alim mwanazuoni. Sisi hatukuambiwa kuchukua mfano kwa mwanazuoni fulani nina, tumeambiwa kuchukua mfano kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wewe usije ukaniambia sijui mwanazuoni anaweza kukosea bwana. Uswatun hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwaje? Niambie, Qur'ani inamueleza vipi? Masahaba walikuwaje? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Lakini sio Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahum ashiddau 'ala al-mu'minin. Kwa hiyo Waislamu, tulielewe hili maana neno hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maana ya ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Tuichukue, tujaribu kuifanyia kazi, tuone kama tunaweza kutengeneza